Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein na mara hii tunatazama serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambayo inadaiwa kuingia mpasuko na mgogoro mkubwa katika baraza la mawaziri. Na ni kwa sababu gani? Ni kutokana na baraza hilo kushindwa kukabiliana na makundi ya wapiganaji hasa Hamas, Hezbollah, lakini pia na Wahuthi kutoka nchini Yemen na makundi mengine ambayo mara kadhaa yameonyesha kurusha makombora huko Tel Aviv. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana kuhusu hili. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, miongoni mwa viongozi wenye msimamo mkali nchini Israel, ameapa kwamba atapambana kuhakikisha makundi yote ya wapiganaji ambayo yanarusha makombora katika ardhi yake yanakwisha kabisa. Lakini pia waziri huyo mkuu, kutokana na azma yake hiyo, imetokea amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, akimtoa Yoav Gallant, waziri wa ulinzi ambaye kwa muda amepambana na makundi ya wapiganaji likiwemo kundi la Hamas. Lakini pia wakati huu ambapo amemchagua Bwana Israel Katz kuwa waziri wa ulinzi, ni wakati ambapo kumetokea sintofahamu katika baraza lake. Baraza la mawaziri la Israel linakabiliwa na mgogoro mkubwa usiokuwa na mfano wake kufuatia kuendelea kwa vita vya Gaza na Lebanon na kushindwa kwa jeshi hilo kukabiliana na makundi ya wapiganaji ya Palestina na Lebanon na makundi mengine mengi. Kutokana na kuendelea kwa vita huko Gaza, ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Israel inakabiliwa na mgogoro mkubwa usiokuwa na mfano kwa kushindwa kwa jeshi la Israel kukabiliana na makundi hayo hasa katika ukanda wa Gaza pamoja na Lebanon, lakini pia kuzidisha mgogoro huo huko Tel Aviv na hali ya wasiwasi ambayo imezidi kutanda kwa raia baada ya Iran kusema kwamba italipiza kisasi kisichokuwa na mfano. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, katika matamshi yanayogongana amedai kuwa harakati ya wapiganaji wa Palestina Hamas imeshindwa katika Gaza, lakini ameibua mshangao mkubwa kwa kutoa pendekezo la kutoa pesa kwa mtu yeyote hasa wa Palestina atakaosaidia katika kuachiliwa huru kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa na Hamas. Amesema kwamba yupo tayari kutoa dola milioni 5 kwa kila atakayeweza kumtoa Mwisraeli mmoja aliye katika mateka. Kutolewa kwa pendekezo hilo na Netanyahu kunaonyesha kuwa jeshi la Israel na asasi za kiusalama na za kijasusi za Israel hazijafanikiwa kukabiliana na Hamas. Hata hivyo, katika baraza lake la mawaziri kumekuwepo na kutoelewana baina ya mawaziri hao kutokana na kile wanachosema kwamba Israel inayo uwezo wa kutumia nguvu na kuhakikisha mateka wote wanarejea salama nyumbani. Mapema siku ya Jumanne ya Novemba 19, Netanyahu alisema mtu yeyote atakayetuletea mateka wa Israel atapata zawadi ya dola milioni 5. Waziri mkuu wa utawala wa Israel ameongeza kwa kusema kwamba wale watakaotukabidhi mateka wa Israel, mbali na kupewa zawadi nono, wataweza kupata fursa ya wao na familia zao kuondoka salama Gaza. Sambamba na madai hayo ya Netanyahu kuhusu juhudi za kukombolewa mateka wa Israel walioko mikononi mwa Hamas, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa baadhi ya vyanzo vya habari kwamba hakuna mazungumzo yoyote ya maana yanayofanyika kuhusu suala hilo, kwa mujibu wa gazeti la Israel la Yediot Ahronot likinukuu baadhi ya vyanzo vya habari vikisema hakuna mazungumzo yoyote yanayofanyika kwa ajili ya kuachiliwa mateka na kila kitu kimesambaratika. Hali ya usalama katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala wa Israel ni ya kutatanisha, na kutokana na kuendelea kwa vita, viongozi wa utawala huo wanakabiliwa na hatari na vitisho mbalimbali. Hata hivyo, wakati huu baadhi ya makundi yameapa kumsaka Benjamin Netanyahu ambaye anadaiwa kwamba haishi katika nyumba yake, na wakati huu nyumba yake imerushiwa makombora karibia mara mbili. Aidha, polisi na taasisi za usalama wa ndani ya utawala wa Israel inayojulikana kwa jina la Shabak imewatia mbaroni watu watatu akiwemo Brigedia Jenerali wa akiba wa jeshi la Israel kwa tuhuma za kurusha moto katika makazi ya Waziri Mkuu Netanyahu. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watu hao watatu walihamishwa hadi kituo cha mahojiano cha eneo hilo ili kufanyika uchunguzi wa pamoja wa polisi na Shabak. Mmoja wa washukiwa waliokamatwa katika kesi hiyo ni afisa wa ngazi za juu katika jeshi la wanamaji la Israel, Itamar Ben-Gvir, Mwisrael mwenye misimamo mikali na waziri wa usalama wa ndani wa utawala wa Israel, amesema Leo wanashambulia nyumba ya waziri mkuu kwa moto, kesho watashambulia kwa risasi za vita, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti, wakati Netanyahu siku hizi akifanya kazi akiwa amejificha katika chumba kilichohifadhiwa chini ya ofisi yake kutokana na hofu ya kushambuliwa kwa ndege zisizokuwa na rubani. Malalamiko katika jeshi na asasi za kiusalama na za kijasusi za utawala wa Kizayuni ni moja kati ya matokeo ya kuendelea vita vya Gaza na Lebanon na hali ya mgogoro iliyojitokeza katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Israel. Netanyahu ameendeleza vita kwa ahadi ya kuwatimua Hamas katika ukanda wa Gaza. Nalo baraza la mawaziri la utawala wake limeonyesha kuvurugwa na mazungumzo ya usitishaji wa vita ili kutekeleza njama zao hatari dhidi ya Wapalestina, lakini njama hizo zimevunjwa na mapambano makali ya makundi ya wapiganaji, ambapo mpaka leo hii Israel ndio wanatumia mabavu katika vita hivyo licha ya kushindwa katika mapambano. Uungaji mkono wa msaada mkubwa wa Marekani na nchi nyingine za Magharibi katika utawala wa Israel haujasaidia sana Israel, ambapo hadi sasa baraza la mawaziri la Netanyahu liko katika hali mbaya sana kisiasa na kijeshi. Taarifa kutoka katika vyombo vya habari vya Israel zinaeleza kwamba miongoni mwa mikutano katika baraza la mawaziri kumekuwa na msuguano wa mabishano juu ya kusitisha vita hivi. Hata hivyo, Marekani imekuwa mara kadhaa ikieleza kwamba Israel ina uwezo wa kupambana na itaungwa mkono kikamilifu na utawala wa Joe Biden ambaye anamaliza muda wake. Upinzani katika ardhi zinazokaliwa na Israel unazidi kuongezeka dhidi ya Netanyahu na baraza lake la mawaziri siku baada ya nyingine, kufuatia operesheni za kimbunga cha Aksa ambapo vyama vya upinzani vinatoa mashinikizo ya kufanyika uchaguzi kwa ajili ya kuliondoa madarakani baraza hilo. Hata hivyo, wapinzani wameonyesha nia ya kutokubaliana na Netanyahu, lakini pia mawaziri wengine baadhi yao wanaona hakuna njia sahihi ya kumaliza vita hivyo isipokuwa tu ni mazungumzo baina ya Hamas. Mtazamaji wa The World News, hali halisi katika baraza la mawaziri la Israel ni ya kutatanisha mno. Mawaziri hawaelewani, na hii ni kwa mujibu wa taarifa zilizotoka katika vyombo vya habari vya nchi ya Israel, likiwemo gazeti la Israel la Yediot Ahronot ambalo limenukuu vyanzo mbalimbali vilivyokuwa vikieleza juu ya mabishano katika baraza la mawaziri la Bwana Benjamin Netanyahu.